Kwa hiyo mjisifie na mtembee kifua mbele, lakini muwe watii wa sheria bila shuruti, muwe mfano. Yaani tutakuwa tunakuja kuchukua wa mfano huku. Endeni mkatembee ziara Mbeya, onyesheni na waelezeni namna ambavyo mnafanya, mmejisimamia nyinyi wenyewe wazi. Kwa hiyo hilo mimi nipongeze. Lakini kwa kumalizia tu, tukumbushane yale yote ambayo tumeweza kuyaongelea. Tumeongelea habari ya kutokukimbia. Bila shaka mnakumbuka tumekumbushana mwendo kasi ni hatari, unaua. Kwa hiyo tutembee spidi 40 kwa saa ukiwa umebeba abiria, spidi 50 kama hujabeba abiria, lakini tusiovertake kushoto. Tumesema tusilewe, sawa? Lakini vile vile tumesema side mirror kwenye pikipiki zetu pamoja na bajaji ziwepo. Lakini tumeongelea habari ya kubeba idadi inayotakiwa kwenye chombo chetu, pikipiki abiria moja, na awe na miaka isiyopungua 9. Chini ya miaka 9 hapasi kupanda abiria kwenye chombo chako, hususan pikipiki magurudumu mawili. Lakini tumejikumbusha habari ya kufanya nini? Kuweka nini? Kuweka akiba kwa malengo yatarajiwayo kwa miaka ijayo, watoto wako na nini. Yote tumeongelea vizuri. Lakini sikusahau pia juu ya nini? Tuache ulevi, si ndio? Tuache ulevi. Tunywe kwa staa, sawa, kama tunaotumia. Kwa sababu wengine wanasema kunywa ni dawa, lakini dawa muda gani? Muda baada ya kazi. Tamani sasa tuumalize mwaka vizuri na kupokea mwaka mpya tukiwa wazima wa afya, na yote haya kwa ajili ya faida ya familia, maisha yako peke yako, lakini kwa faida ya taifa letu. Hatuhitaji kuendelea kuona ajali za barabarani. Hatuhitaji kuendelea kuona mna uharibifu wa mali zenu. Unaona pikipiki hizo zimepata ajali, zipo hapo zingine. Hatuhitaji kuona pikipiki imekaa, hiyo ni hela hiyo. Hela inakaa kituoni. Kwa sababu ya ajali ambazo hazina msingi wowote. Kwa hiyo tusiwe wazembe barabarani, tuhakikishe tunazingatia. Lakini niliongelea habari ya taa, mwenyekiti na katibu na msemaji. Kuna tabia siku hizi baadhi ya pikipiki zinaweka taa za kumulika mulika, yani kwa namna kumchanganya mtu tu, yani hata hazina uelekeo. Sawa? Kwa hiyo kuanzia sasa RTO fuatilia, shirikiana na viongozi, pikipiki zote zenye taa ambazo haziruhusiwi kisheria ziondolewe. Wengine wanakata hata exhaust, zinakuwa na mungurumo, zinaripuka kama baruti. Vyote hivyo kamateni wote hao, saidianeni, kamateni wote hao waondoke barabarani. Watu wana shida. Unapolipua milipuko ambayo haina msaada wote kwa jamii, unaleta pressure. Tuna watoto wetu wengine wagonjwa. Kwa hiyo yote hayo yafuatilieni, hakikisheni mnashirikiana na viongozi. Kamateni wote, pikipiki ziletwe hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huyo mtu anachukuliwa hatua. Hatutakuwa na msalia mtu. Lazima kila mmoja aingie kwenye msingi kufuata taratibu. Hatuwezi kuwa na watu wachache ambao wanavunja sheria na kanuni za barabarani.
Chombo chochote cha moto bila kuwa na leseni ya udereva ni kosa. Kwa hiyo iwe bajaji, iwe pikipiki, iwe hata gari, iwe chombo chochote cha moto. Sasa kwa wale ambao tayari walishasoma na wana vyeti, lakini hivyo vyeti tutavifanyia vetting, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatuletea cheti ambacho sio sahihi. Tuletee cheti ambacho kiko sawa ili uweze kuelekezwa namna gani utapata leseni. Siku za nyuma hapa tulikuwa tuna changamoto, palikuwa hakuna mkaguzi wa magari katika mkoa wetu wa Tarime Rorya. Sasa hivi tunashukuru sana viongozi wetu wameweza kuliona hilo na kutuletea mkaguzi wa magari ambaye anashughulika na prosesi zote za kufikia ili uweze kupata leseni. Kwa hiyo utafika hapa ofisini kwangu ukiwa na cheti chako, tutakihakiki hicho cheti kama kiko sawa, basi utaweza kupata leseni yako. Hakuna mtu yoyote ambaye atakuzungusha. Kwa wale ambao bado hawajasoma, vyuo vyetu vipo.
Unaweza ukaenda ukasoma kule kwa makubaliano, pengine ukapunguziwa hata gharama za kusoma, basi ili uweze kupata leseni.
Kikundi pekee sana, ni vijana watiifu sana ambao hata ukiwaruhusu waondoke sasa hivi baada ya dakika 10 kuwaita wanaweza wakaja kama walivyo. Wana uongozi ambao tuliusimamia kwa uchaguzi kabisa. Wanauheshimu, wana katiba nzuri, wanasimamiana wao. Matatizo yapo madogo madogo barabarani, tunaendelea kupambana na kushauriana nao, kuwapa elimu mara kwa mara. Kwa kweli wana mabadiliko makubwa. Wana mabadiliko makubwa na hatuna intruder wale madereva wavamizi. Kila anayekuja lazima asajiliwe, ajulikane. Na sasa wamefika mahali mpaka wanataka watambue mpaka familia zao, kwamba kama kuna mmoja ana shida basi wajue wanamsaidiaje. Kwa hiyo ni kundi la pekee sana ambalo halitupi shida kwenye kuliongoza.
Naitwa Juma Joseph Nyamwanga, ni mwenyekiti wa waendesha bajaji wilaya ya Tarime. Cha kwanza nipende kuwashukuru sana viongozi wa vituo vyangu kwanza wote kwa ujumla, pamoja na madereva wenzangu kwa kujitokeza kupata elimu hii. Niwashukuru sana. Upande wa pili nigeukia jeshi la polisi. Sisi sio mara ya kwanza kupewa elimu na wanajitahidi sana kutupa elimu hii, na bahati nzuri kila anayekuja anajionea tunavyoitikia wito wa kupokea elimu ya madereva bajaji. Kwa nilikuwa naomba msisite, muendelee kila kiongozi anapoingia mkoa wa Mara akaa akijua kuna watu wako wilaya Tarime ambao wanajitambua zaidi mkoa mzima. Naweza nikasema ni mkoa mzima, na kwa Tanzania tunaweza tukashika hadi namba 1. Na tunashika, sio tunaweza, na tunashika kwa sababu hatuoni kile tunachokifanya, na nyinyi mnafuatilia vyombo vya habari, hamuoni watu wanavyojitokeza kama tunavyojitokeza sisi, na kama jinsi mlivyotangulia kutambulishwa na Mheshimiwa Ratio kusema kwamba hata tukiondoka dakika 5, dakika 1 kurudi hapa sisi ni jambo la kawaida na tunajitambua. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru, nikushukuru kamanda kututembelea kutoa elimu hii. Kamanda wetu wa Ratio tuko naye, tunashirikiana naye, anatupa ushirikiano wa nguvu kabisa, na elimu kila siku anatupa, na nyie mnapofika hivi lazima anatuambia ili na nyie muweze kutupa elimu hii.
Majina yangu naitwa Juma Range, ndiye kamanda mkuu wa bodaboda wilaya Tarime. Kamanda ametoa maelekezo kwa maana ya pikipiki ambazo wengine wanakata exhaust ambazo zinataa vile vya kuwakawaka kwamba tuzitoe, lakini kuna nyingine ambazo hazina sendimira. Tumeyapokea na tutayafanyia kazi. Maana ya kuyafanyia kazi inamaanisha nini? Tutawaita vijana wetu ambao ni waendesha pikipiki Tarime, tutazungumza nao, tutawapa hii elimu kwa sababu Mtanzania anachohitaji ni elimu. Tutawapa elimu, tuwaambie hivi vitu vimewekewa zuio, kwa hiyo wewe waende wakatoe. Tutatoa muda ambao watakwenda kutoa. Kwa hiyo tukishawapa haya maelekezo sasa, kwa wale ambao hawatatekeleza ndio tutakaoanza nao kwenye swala la ukamataji. Lakini siamini kwenye kukamata, ila naamini kwenye kuelimisha. Kwa sababu Watanzania wanachohitaji ni elimu tu. Tutawaita, tutawazungumza nao, tutawaambia kamanda ametoa maagizo haya na inatakiwa yatekelezwe. Maana sisi kazi yetu ni kupokea.
Na pia tunashukuru sana jeshi la polisi, mapenzi ambayo mmeandaa kutukutanisha hapa. Zamani tulikuwa tukaona nguo ya polisi hivi tunahamia mitini, kutupata ni issue Tarime mjini hapa. Lakini nilenge mada na hizi umoja wetu umekamilika. Tuna vituo vya maegesho 4 ambayo vimegawanyika mara mbili, na maana ni 8. Ina maana kwamba sisi kupitia umoja wetu tutakapotoka hapo upande wa leseni, upande wa vyeti, na nile ambaye hana kitambulisho cha NIDA na ambaye anacho, ambaye hana cheti cha shule, umoja wetu anatambua. Labda tu umoja wetu atatupa muongozo kwa awamu nyingine kupitia kwa Mr. Yo, tunaweza tukapataje wale watu ambao hawana elimu ya mambo ya usalama barabarani, njia ya kutupa ofa kutoka 25 hata kuja 15 ili wale watu wapate kuwa na cheti cha mambo ya usalama barabarani. Na bali na yote, hawa watu nahisi ndani ya wale wenye viti tuna mwenyekiti mkuu na mwenyekiti wa kituo husika na katibu mhasibu wa kituo husika. Tutakaa sisi wenyewe, tuna makundi aina mbalimbali na watu wa umri tofauti tofauti.
Ambayo tunaweza tukakaa tukaafikiana kwamba ambayo hawana leseni tunaomba kuchanga kidogo kidogo ili tuende kwa mkuu wa kituo ambaye ni RTO atupe mwongozo kupitia VECO, na anaweza akatusaidia kupata leseni kwa njia rahisi, kwa sababu kwa sasa hivi tuna leseni upande mtambo wa leseni huko karibu hapo.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa.